To remind the church, let us eat together.
Napenda kukumbusha kanisa, hebu tuwe tunakula pamoja, Yesu atapatikana.
Jesus will be found. Let us eat together.
Hebu tule pamoja, njoo nyumbani kwangu, hebu karibisha watu nyumbani kwako, ndiyo na Yesu ataonekana.
Come to my house. Invite me into your house. There Jesus will be found. For some of us, friends,
Kwa baadhi yetu rafiki zangu,
we don't know who we are leading.
hatujui hata tunayemuongoza, hatuwajui washiriki tunaosali nao,
We don't know the members we are worshiping with. We judge them by their attitude here at church.
tunawahukumu kwa namna wanavyoonekana kanisani.
They are angry.
Pengine ni wa hasira, hawalipendi kanisa.
They don't like the church. Do you know what I'm going through?
Je, unajua ninayoyapitia?
Have you been to my house?
Umewahi kufika kwangu kabla hujaniambia ya kwamba mimi nina mizaha na Mungu?
Before you tell me that I'm not serious with God, do you know what I've eaten at home?
Hivi unajua nilichokula nyumbani?
Or did you know that my children went to school without porridge?
Hivi unajua, ungejua kwamba watoto wangu wamekwenda shule bila kupata uji, ungejua
Do you know that I don't know what we are going to eat at night?
ya kwamba sijui nitakachokula jioni.
Before you judge me by what you are seeing me,
Kabla ya kuhukumu kwa kile unachoniona nacho, hebu karibu nyumbani.
please come home. Do you know that I have only one bed,
Je, unajua ya kwamba nina kitanda kimoja
which I'm sleeping with my children,
ambacho nakaa mimi na watoto wangu, na kitanda chenyewe hata si kikubwa, napaswa kulala chini ili watoto wangu waweze kulala kitandani.
and the bed is not enough? I have to sleep down to allow my children to sleep in the bed. Do you know that I don't have a kitchen?
Je, unajua kwamba hata sina jiko katika chumba hicho hicho cha kulala ndiyo natumia kama jiko?
The same bedroom, I'm using it as a kitchen. Do you know that I don't have a bathroom?
Je, unajua kuwa sina hata sehemu ya kuogea?
Before you judge my attitude at church,
Kabla hujahukumu nilivyo, hebu karibu sana, hebu angalia, tambua hali yangu.
please come home. See my situation. Do you know that my husband, the last time he slept with me
Je, wajua kwamba mume wangu mara ya mwisho kulala na mimi ilikuwa mwaka jana?
was last year? I don't know him at church, at home.
Simfahamu huko nyumbani, lakini tunakutana kanisani.
Yes, we meet here at church. Stop judging me.
Achana na kunihukumu, hujui ninachopitia.
You don't know what I'm going through. For some of us are psychologists here.
Kwa baadhi yetu hapa ni wale wana saikolojia.
I don't care how many books we have read about psychology.
Haijalishi sijui umesoma vitabu vingapi vya saikolojia, lakini hujui ninayoyapitia, maana hujawahi kuwepo pale nilipo.
You don't know what I'm going through. You have never been where I've been. Come closer.
Njoo karibu zaidi na utamuona Yesu.
You will see Jesus. Come closer.
Njoo karibu zaidi, utaelewa ninayoyapitia.
You will understand what I'm going through. Stop talking about me.
Achana na kunisema, njoo unene nami.
Come and talk to me.